Shalom, shalom. Kwa siku ya leo upo na mimi Mbuba na kuja kukufundisha somo linaloenda kwa jina la hofu inaua kuliko ugonjwa wenyewe. Kwa nini nataka nifundishe hivi? Kwa sababu watu wamezidi kuwa na hofu kuliko ugonjwa wenyewe, hasa hili janga ambalo limetokea. Haleluya! Sasa mimi ninachokuambia, acha hofu, usiwe mtu wa kupenda taarifa mbaya. Jipe matumaini katika Mungu wako, kwa sababu yeye yupo na atakuwepo, atatutetea na kutulinda. Chukua tahadhari, ujikinge na hili janga kwa maelekezo wanayoyatoa madokta. Hivyo basi, unapoendelea kujikinga, ujipe imani juu ya Mungu. Hata maandiko alishasema dunia itatengeneza vitisho vingi kuambatanisha na hii, lakini kama Mungu wetu aishivyo, hatutaogopa chochote mbele yetu. Twende hata tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi 27 ule mlango wa kwanza, anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Hapo ni yeye mwenyewe anatuelezea jinsi alivyo. Tumtazame Yesu Kristo pekee, maana kama ule mwisho bado hataondoka hata mmoja kabla ya wakati uliokusudiwa na Mungu mwenyewe. Usiruhusu hofu ndugu yangu ikukae, mwamini Mungu pekee. Tukija kuangalia katika kile kitabu cha Zaburi 91 ule mstari wa 3, anasema hivi, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Hata tukija kusoma katika ile Zaburi hiyo hiyo 91 mstari ule wa 4, inasema, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio, uaminifu wake ni ngao na kigao. Hata tukija kusoma hiyo hiyo 91 mstari ule wa 5, anasema hutaogopa hofu ya usiku wala mshale ulukao mchana. Anatuthibitishia kwamba tusiogope. Tukija hiyo 91 mstari ule wa 6, anasema wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo udhuhuri. Tukija hiyo hiyo 91 mstari ule wa 7,
ijapo watu 1000 wangekaa ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe.
Simama imara juu ya hili, mtegemee Mungu pekee, wala usihangaike na hayo yote. Chukua tahadhari kuhusu ugonjwa wa korona, lakini mtegemee Mungu.